Leo Mungu ananena na wewe, anasema nimeshuka kwako. Nataka Mungu akushukie leo akakuokoa kwa mikono ya Wamisri. Bwana Yesu asifiwe. Ukaokolewa from today, ukaokolewa kuanzia leo, ukaokolewa, ukaokolewa kwa mikono ya Wamisri. Maanake kuna kitu Mungu amekuahidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kimekuwa kizuizi kwa sababu ya mikono ya Wamisri. Hata hiyo kitu ilikuwa ikufikie, hata leo haitakufikia kwa maana umezuiliwa kwa mikono ya Wamisri. Lakini Bwana anasema nimeshuka ni kwa ajili waliokuzuia wakaweze kukuachilia. Haleluya! Asifiwe. Anasema mimi ninajua nimeshikwa na maadui.
Sijui kama ninaongea na mtu aliye na imani.
Hata kabla sijaanza kuongea tayari ameelewa. Nimebaki tu no, nimeshuka kwa ajili yako wewe ulioniita leo. Si wewe umekuja ukamwita Mungu hapa? Na yeye amesema na hivyo ulivyoomba na hivyo ulivyoshinda mahali hapa. Asifiwe. Nataka niongee na mtu ambaye anajua leo Mungu ananinenea. Nataka ninene na mtu ambaye anajua kweli Mungu ameona ile shida ama ile ndoto zangu. Maanake niko na ndoto zangu na hizi ndoto haziji bure, ni kwa sababu ya ahadi ya Bwana. Hizi ndoto haziji bure, kwa maana nina maono yangu, na haya maono ingekuwa sio Mungu hakuniweka hai mpaka leo nisingekuwa nayo. Lakini maono yangu kuna watu wamewazuilia, maono yangu kuna watu wamezuilia, lakini kwa sababu nimemwita Bwana, kwa sababu nimemwita Baba, Baba naye anashuka, Mungu anashuka. Hakuna mwanadamu anataka kuishi kwa shida, hakuna.
Hakuna. Hakuna. Hakuna mwanadamu anayetaka
Kamata maovu yako, kuna mtu amekamata malengo yako. Ndiposa Mungu anasema wewe umeniita, na mikono wa Misri akuja kukuokoa kwa mikono ya Misri. Sema haleluya. Kuna watu wameshikilia maisha yako, sio bure mpaka leo hujafanikiwa. Pengine umefanikiwa kidogo, lakini unaona ya kwamba hapana, sio baraka ya Bwana si kidogo.
Sikubaliani. Baraka ya Bwana si kidogo. Leke papa babosika. Manake Ibrahimu alitolewa akaambiwa, unaweza kunihesabia nyota? Akasema hapana, basi ndivyo. Lakini aliyesema ni Ibrahimu na tukaambiwa ya kwamba ni Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Kwa hivyo inamaanisha Ibrahimu alivyo zile baraka ni zetu zinaandamana. Lakini kuna wengine wanacheza na nyota za watu wengine. Na ndiposa Yesu akakuja kwa ajili ya kuwaokoa wale ambao wamefinyiliwa. Hata tunaona ya kwamba wana wa Israeli hawakuwa wakae Misri wateseke, waliambiwa kule kwao. Amen. Hakuna njaa. Amen. Tena ni nchi ambayo imezaa rutuba kubwa. Amen. Maji usiulize, chemichemi za maji. Matunda usiulize. Maziwa ndio hiyo, asali ndio hiyo. Lakini kuna vile Mungu alikwambia ukiwa pamoja na mimi utarithi pamoja na wewe. Lakini wewe ukaona afadhali niachane na adui yako, mimi niokoke. Lakini umeokoka bado unapatwa. Nakwambia Mungu ameshuka kwa ajili yako. Mungu ameshuka kwa ajili yako. Mungu ameshuka kwa ajili yako. Na ananena na wewe saa hii. Atakuokoa kwa mikono wa Misri, wa Misri. Atakuokoa kwa mikono ya wachawi. Atakuokoa kwa mikono ya Midiani. Atakuokoa kwa mikono ya adui zako.
Rikapaposa. Nakwambia mwanangu, mwanangu, na mahali Biblia inasema
nilivyo. Lakini ukumbuke Mungu ni tofauti na mwanadamu.
Mwanadamu anaangalia hivi, lakini Mungu anaangalia mpaka kilichoko ndani ya moyo wako. Na akisema na kubariki, hakuna mtu anaweza zuia na wala hakuna mtu anaweza pinga. Akisema ndio, ndio. Na amesema anashuka kwa ajili yako, nakuja kukuokoa. Amini anashuka kwako, amini anashuka kwako, amini anashuka kwako, na utaokolewa. Shida
Lakini kama hauamini utabaki hivyo hivyo, utasikia wenzako wakishuhudia, lakini wewe utakuwa unakuja unaniangalia.
Utakuja uniangalie kwa macho, nikuache na macho yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kila siku nawaambia mkija hapa, sina haja na macho yako, nina haja na huo moyo ulioteseka, nina haja na huo moyo uliohangaika, nina haja na huo moyo wako uliokatiliwa, nina haja na huo moyo uliokuwa na machungu saa zote, uliokuwa na machozi saa zote. Bwana akapewe machungu, Bwana akakufute machozi. Sema Jesus, Jesus, Jesus.
Na haja na yule aliye naamini Yesu, kwa maana Yesu aliwaambia kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani. Anachokisema Mungu kiamini, anachokisema Mungu amini. Pengine nitakwambia neno langu ambalo lijatoka kwa Biblia, usiliamini, lakini nalo litoka kwa Biblia, liamini.
Sio mimi nimesema, ni Mungu ndo amesema na wewe. Ameniletea wewe nikwambie, ameniletea wewe nikwambie ya kwamba Mungu anasema anashuka mwenyewe kuja kukuokoa kwa mikono ya maadui zako, kwa mikono ya Wamisri. Okolewa kuanzia sasa. Kwa machumba yao, kutoka kwa machumba zao, kutoka kwa madomo yao, toka, toka, toka. Hautabaki kwa mikono ya wachawi, hautabaki kwa mapango, hautabaki kwa bahari, hautabaki kwa mizimu. Bwana Yesu anafanya msako na anaenda kukuokoa.
Naongea na mtu ambaye amechokana na maisha yale ya utumwa. Wana wa Israeli walitumikiwa sana. Musa akatokezea, wacha nifanyike kuwa Musa wako, wacha nifanyike kuwa Musa wako,
Wacha nifanyike kuwa Musa wako. Ninaamini yule anasema, naamini Mungu. Wacha nifanyike kuwa Musa wako. Unapopokea hili neno nakwambia, unapopokea hili neno, unapopokea hili neno na kuliamini, ya kuliamini, unaokolewa na mikono ya Manese.
wacha nifanyike Musa.
Niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi izaayo ijaayo maziwa na asali.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana mara nyingi umeishi katika jangwa na Mungu ameona jangwa hili umeletewa na waganga, jangwa hili umeletewa na wachawi, jangwa hili umeletewa na maadui, lakini amesema nimeshuka mwenyewe kuja kukutoa maisha yale, kupeleke pale, nikupeleke pale, nikupeleke pale, nikupeleke pale, nikupeleke pale, nikupeleke pale, tena nikupeleke pale.
Oh, kuna mtu ninanenewa saa hii amepokea lesa patorekasia ameukurosa, ameamini sana na amesema vile ninanenewa ni yangu hii, nabadilika kuanzia leo, sitakaa pale nilipokuwa, maisha yangu yanaenda kuchange.
Ndoto zangu zinaenda kuchange. Nilikuwa nimefika mahali nimekata tamaa, lakini kumbe Mungu ananena na mimi. Nakwambia sikiza, Mungu anayenena na maisha yako, usikate tamaa. Huo moto ulioko na majaribu unavuka, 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 unavuka.
Eti Baba anakunenea, anakwambia najua umekaa katika jangwa. Jangwa kuna mimea mingine haizai pale kwa sababu inakosa maji. Tunda utakalolipata halikutoshelezi kwa sababu ya ukavu wa maji. Lakini anasema nakutoa kwa jangwa mwanangu, na kupeleka kule kwa rutuba nzuri, na kutoa kwa hii jangwa.
Kwa sababu hii jangwa sijaileta mimi. Kuna watu wanaoishi huku duniani wamekuletea hiyo jangwa. Kuna watu wanaishi huku duniani wamekufanya ukiwa, lakini Bwana anasema nimeona shida yako, nimeshuka mwenyewe, ninashuka mwenyewe, ninashuka mwenyewe, ninashuka mwenyewe. Nije nikuokoe, nije nikuokoe. Nalolifanya haliwi, kumbe ni maisha ya jangwa. Kilichosababisha jangwa kwako kinatolewa.
Amen.
Kilichosababisha jangwa mpaka unaishi maisha ya kung'ang'ana jangwani, unang'ang'ana tu, unang'ang'ana tu, umebaki uking'ang'ana kwa sababu jangwa halina maji, kwa sababu jangwa halina matunda.
Yes.
Nakwambia kila maroho ya jangwa yaliyowekwa ndani ya mwili wako yanang'olewa saa hii, yanang'olewa saa hii, yanang'olewa saa hii, yanang'olewa, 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 yanang'olewa. Hayo maroho ya majangwa, hayo maroho ulioletewa kwa maisha yako, ung'olewe. Haufai kuishi maisha unayoishi saa hii, lakini unaishi kwa mikono ya watu. Lisaini ya kabo. Yaani Mungu anasema ninashuka mwenyewe kwa sababu nimekuona hapo Yerusalemu, kwa sababu nimekuona hapo Yerusalemu, nimesikia sauti yako. Mizimu hiyo, mizimu iliyonenwa ina jina lako, wakaandika jina lako, wakaliweka kwa machupa, wakakwambia utatoka hapa ukaishi maisha ya shida mpaka wa leo. Lakini Mungu amenena, unafunguliwa leo, unafunguliwa leo, unafunguliwa, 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 funguliwa, funguliwa, funguliwa. Hayo maisha ya shida, kila maroho yaliyofunga mwili wako hayana nafasi tena, kwa maana Mungu anaposhuka husafisha uwanda. Kila Mungu anaposhuka juu ya maisha yako kukutakasa, kukusafisha. Ninakwambia ya kwamba hautavuka huo moto na mapepo, hautavuka huo moto na mapepo, hautavuka Jordan na mapepo. Mapepo yote unayawacha Jordan. Unaenda Kanani ukiwa hai, unaenda Kanani ukiwa mzima, ukakule matunda ya Bwana vizuri. Unaenda Kanani ukiwa mzima, hautabaki. Ninadili na hiyo maroho leo, ninadili na hiyo maroho leo. Yakang'olewa yote, yakang'olewa yote, yakang'olewa yote, yakang'olewa yote, yakang'olewa yote. Kila roho Lesatarokonea kinakufuatilia. Yesu. Hey, saka monseta. Chochote cha uchawi, yaani maisha yako, ahadi ya Bwana ni lazima iwe amina. Ahadi ya Mungu lazima ikamilike, na huu mto wa Jordan hautavuka ukiwa na mapepo pale, utavuka huko mbele ukiwa salama. Hautavuka na Farao, hautavuka na Farao, hautavuka na Farao, hautavuka na Farao, hauvuki na majini, hauvuki na matawi, hauvuki na mapepo. Yote unayawacha Jordan, unayawacha pale. Yesu anayatoa, Yesu anayatoa, Yesu anayatoa, Yesu anayatoa, Yesu anayatoa, Yesu anayatoa, Yesu anayatoa kila maroho, Yesu anayatoa hayo maroho ya uchawi, uchawi, utoke leo, uchawi, utoke leo, utoke, ung'olewe, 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 ung'olewe. Kila maroho yaliyofunga maisha yako, unajiona unatembea ni mtu, kumbe unatumika. Vitu vilitumwa kwako,